Sasa unakataa kuita baba wakati watu wanapona kupitia mfalme Zumaridi. Mnamuona huyo alikuwa hivyo. Mnamuona huyo hapa? Mnamuona jinsi alivyo sasa hivi? Mnamuona? Nani alimuona siku ya kwanza anakuja hapa? Sasa hivi unaona? Sasa kwa nini siitwe baba? Yaani alichobakia sasa hivi ni kupiga hatua tu. Yaani kabakia kupiga nini? Yaani hatua tu ndio imebaki. Bado tunajitengeneza vile kwa ndani na tunajitengeneza kwa ndani, kisha piga hatua. Sasa kwa nini usiite baba? Mambo kama hayo. Kwa nini usiite Mungu Zumaridi Mungu? Kwa sababu matendo yanajionyesha kwamba ni Mungu. Sasa Mungu utamuita Mungu wa hewa. Mungu hewa, matendo yapo, kisa tu suti. Suti hata Kibaki anavaa. Ndivyo hivyo. Kwa hili ndio jina langu. Mpelelezi. Peleka hili. Baba Mfalme Zumaridi, Mungu chini ya jua. Upo hapo? Sema amina bwana mfalme. Kwa hili ndio jina linaloitwa. Siogopi. Siogopi mwanadamu. Namuogopa Mungu aliyenituma nitangaza habari njema za ufalme wake. Zikae ndani ya wanadamu. Nawaambia huyu ni Mungu. Huwezi kumjadili Mungu. Huwezi kupanga mipango juu ya Mungu. Mungu ana jicho, ana darubini kali. Sasa siku watu mkafanya kazi zenu mtulie kule. Mnaishi na dunda, vita inaendelea, utukufu wa Bwana unashuka, watu wanapona. Watu wanafanyaje? Wanapona. Ona anatamani ainuke mama, ona. Wewe atamani kuinuka. Unaona? Hiyo ni hatua ya kwanza hiyo. Hatua ya kwanza atainuka tu. Atanyanyuka tu nakwambia. Hatua ya kwanza hiyo. Sema amina Bwana Mfalme Zumaridi. Tumetengeneza kipeperushi chake ili tukupitishie. Wengine hawajamuona siku anakuja. Sasa kuna kipeperushi ambacho tumekitoa mpaka hali yake alionao hiyo saizi. Tumetoa kipeperushi siku anakuja na hali yake hiyo alionayo. Ngoja sasa uone wewe ambao ulikuja umuona. Ngoja uone siku ya kwanza anapokuja na hali alionayo sasa hivi hapo. Uone sasa kama Mungu unaweza kumgusa wewe. Unayempangia mabaya. Mungu amekuja kuokoa wanyonge, wewe umpangie mabaya. Sema amina Bwana Mfalme Zumaridi. Viongozi wa dini. Unaongoza mtu na una watu zaidi ya 10,000 wako chini yako. Alafu unakuja na paki, unapanga Mwanza, unakunywa mapombe usiku na wanawake. Nao wajifutu na wenyewe walikuwa na wanaume. Sema amina Bwana Mfalme Zumaridi. Huyu ni Mungu, watumishi wa Mungu. Sema amina Bwana Mfalme Zumaridi. Sasa na miezi miwili. Ameteseka miaka 20. Miaka 20 mateso. Sasa hivi unaona hiyo miguu ilivyokuwa imeoza. Sema amina Bwana Mfalme Zumaridi. Sasa Mungu anayeweza kutenda mambo haya.
Ya mwanzo na mwisho, katapila, katafunua tingatinga bodoza. Mtoto wake na huyu mama baada ya kutumwa Facebook wakasema imeeditiwa hiyo. Sisi hatuedit. Present. Absent. Neema George, sema amina bwana Mfalme ZumaridiNews. Wanasema eti imeeditiwa. Sasa ngoja nikuonyeshe kama imeeditiwa. Mama yake mzazi huyu hapa. Sema amina bwana Mfalme ZumaridiNews. Wanasema kwamba tumemuedit. Eti huo uongo, hakuna kitu kama hicho duniani. Unaona sasa watu ambao hawana Mungu. Wanasema mfalme kwamba hakuna kitu kama hicho duniani, hakipo. Wameedit. Mbona huko ni mnene, huku ni mwembamba. Sasa huku alikuwa anaumwa. Sasa amepona, pata na hips. Umbo lake limekuja, sasa amepona. Sema amina bwana mfalme. Eti hakuna kitu kama hicho duniani hapa. Huyu hapa sasa. Kama nimemwedit huyu hapa, je, upele nimemwedit nimeutoa wapi? Huyu hapa safi. Kwa jina la Bwana ZumaridiNews. Utafikiri alikuwa na madoa, mtoto yuko nyororo. Hebu ona ngozi, utafikiri alikuwa na madoa. Utafikiri hakuwa na kansa ya ngozi mwili mzima. Wewe ambaye umekuja kutumwa hapa, unasikia hapa? Hii ndiyo nguvu ya Mungu. Sasa hautashindana na Mungu anayeweza kumpatia mwanadamu ngozi mpya. Mtoto aliyekuwa ameteseka tangu ana miaka 2 kaja kupona na miaka 18 ndipo akapata uzima. Wazungu wamemtibu, hakuna kitu. Bugando wamemtibu, hakuna kitu. Kaja kutibiwa na ZumaridiNews. Leo ni mzima, ngozi nyororo. Mtatubu. Cheki. Unaona mama? Nasema mtatubu watumishi hewa. Mtatubu tu, nasema mtatubu. Mtatubu. Mimi nimetumwa na Mungu, sina ujanja. Sina fake na original from Jerusalem. Simpangi mwanadamu yoyote. Awe mtu wa maono anatoa kama alivyoona. Simpangi mtu. Huyu hapa binti aliyekuwa ameoza mwili kuanzia hapa mpaka hapa mpaka kote, mwili mzima alikuwa mbakia kutoa funza tu. Ndicho kichwa kimebakia. Lakini mwili kuna mwaga usaa wote, mwili wote. Haya matiti haya hayakuwepo haya. Yalikuwa yamejaa vidonda kote, kuanzia hapa kote vidonda, kuja hapa kote. Huu mgongo ulikuwa akikugulia, unamwambia funika, unamwambia funika nikuombee. Amejaa vidonda kote kote, haya makalio vidonda, mapaja vidonda, miguu vidonda, sehemu za siri vidonda. Miaka 16 ameteseka. Leo angalia kidonda kiko wapi? Ngozi nyororo. Sasa je, unaweza ukapambana na mimi? Unaweza ukapambana na mimi? Hii nguvu iliyopatia ngozi mpya huyu itakutengeneza, nakwambia. Ndivyo ilivyo. Na haya ni magonjwa yanayoonekana kibinadamu, madonda kama huyo baba, kama ile mtoto wa Singida, unaona ni magonjwa yanayoonekana kwa macho. Yule wa Ngara ni magonjwa yanayoonekana kwa macho. Yule wa wapi, yule ambaye haongei, ambaye yuko hivi, uponyaji unaoonekana kwa macho hivi. Kuna uponyaji wa ndani, ukimwangalia mwanadamu hivi na ni mzima, lakini kwa ndani mgonjwa. Wapo wengi humu, wapo wengi sana humu. Waliokuwa na kisukari, waliokuwa na vyoo vipana, waliokuwa na kansa za uzazi. Mama Esa alikuwa na kansa ya uzazi. Huyu hapa alikuwa na kansa ya uzazi. Utawaambia hivi wewe? Kansa ya kizazi, kisukari, nani? Hao ni wengi. Utacheza na huyo wewe? Tuonyesheni na mimi miujiza. Tuonyesheni miujiza ya kuona, sio ya kutengeneza. Tuonyesheni. Na kama hamna, nyamaza kimya, atawale mfalme ZumaridiNews. Sema amina bwana mfalme ZumaridiNews. Miujiza ni mingi, sio ya kusema, ni mingi. Waliopotelea watoto unawatabiria watoto wanapatikana.
Huyo hapo. Nikasema siku mbili, leo na kesho mtapata mtoto wenu. Na kweli. Na kweli kesho yake akampata mtoto katika mazingira ya kutatanisha. Alikuwa amefika kichawi kwa nguvu za giza. Nikatamka na ikawa. Sasa unaweza ukapingana na Mungu. Unaweza ukashindana na Mungu. Nguvu iliyomfanya huyu kuwa soft mpaka ametembea tena. Leo anavaa mpaka nguo za kubana, alikuwa anavaa madila makubwa. Dila alikuwa anavaa huyu kama la kwangu ili ngozi yake isiguswe na yeye na nani. Leo anavaa mpaka modo anavaa. Kipendo kinini anavaa. Aliyekuwa hawezi kulala, anakaa kwenye mlango amesimama anashindwa kulala kwa sababu akilala ngozi inanatia. Alikuwa na maisha kukaa kwenye kona ya mlango miaka yake yote. Leo analala anajifunika na shuka. Sasa hiyo nguvu iliyoweza kumtolea ugonjwa huyu itakutengeneza. Nikituma kwa mabaya nakwambia. Nikituma kwa mabaya uliyenifuatilia itakutengeneza nakwambia. Acha kunifuatilia mimi. Subiri, kuna ushuhuda leo hapo unakuja mkubwa, usikilize. Uone nguvu ya Zumaridi uliyempeleza. Nitakukamua. Wewe peleka vizuri sana. Mbarikiwe watumishi wa Mungu. Mama alijitoa kwa Mungu kumtumikia. Alisema sina sadaka ya kutoa mbele za Mungu. Sadaka nijitoe mimi nikae kanisani nimtumikie Mungu. Hii ndiyo sadaka ya kumtolea Mungu. Na mpaka leo hata ungekuja saa 8 za usiku atakaye kupokea ni huyu. Hata uje saa 9 za usiku unaumwa, atakaye kupa huduma ya kwanza ni huyu. Lakini sababu ni mtoto wake kapona. Mateso ameteseka mama miaka 16. Analia mtoto mpaka alikuwa anamwambia mama, ulinizaa wa nini? Ni bora usingenizaa. Kwa nini wengine wazaa wazima, mimi nimenizaa nimeoza? Huyu alikuwa anamwambia mama yake. Alikuwa anamwambia mama yake, kwa nini wadogo zangu wazima, dada zangu wazima, kwa nini mimi baba, mama umenizaa nimeoza? Nimekukosea nini hata ukanizaa nimeoza?
Nilikuwa namwambia Mungu nichukue nisimuone huyo mtoto baba. Nilikuwa nikiingia ndani ananuka baba, nakushukuru maana hata ulikuwa unakuja ananuka, unaingia tu unakula naye. Mfalme nisaidie tu nikutumikie baba yangu. Wachungaji kweli, kuna mmoja tulibishana akasema hajaponywa na huyo na hajaponywa na Zumaridi, nikamwambia amemponya. Kwa hiyo ni Mungu wako? Nikasema ni Mungu wangu ndio. Au anasimama mwenyewe aliyepona anatoa ushuhuda, nikasema atasimama na aliyemponya atasimama na atasema kweli baba.
Wachungaji wanakataa, mpaka wanamwambia hajamponya huyo. Kapona nani sasa? Kwani alipokuwa anakuja hapa alikuwa anatumia dawa yoyote? Kama sio maji ya Zumaridi ya baraka na masabuni na mafuta. Dawa zilishindikana. Bugando ligonga mwamba, Bugando milioni ngapi amekula kwa ajili ya huyu? Mpaka akafilisika. Kwisha. Kwa ajili ya mtoto. Ngozi ilichukuliwa ikapelekwa mpaka Ulaya. Inakwenda kufanyiwa uchunguzi. Majibu yamekuja, hakuna kitu waoni. Kazi ya kichawi. Leo kaja kupona tena, ameeditiwa. Nafikiri mimi nyinyi ndio mmeedit. Nyinyi ndio mmeedit, mnachukua mpaka miujiza yangu mnaipatika kwenu.
Kwa mawasiliano piga simu namba 0658543165, 0768292116, 0766500374, 0742036037 au 0788658966. Pia usikose kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.